Kulingana na jarida la People, Jay Z amechukua hatua za kisheria dhidi ya wakili Tony Buzbee ambaye alimwakilisha Jane Doe katika kesi iliyofutwa iliyokuwa ikimshutumu yeye na Sean Diddy Combs kwa ubakaji. Kesi hiyo iliyowasilishwa awali mwezi Oktoba mwaka 2024 ilidai ya kuwa wasanii hao wawili walimshambulia kijinsia msichana mwenye umri wa miaka 13 kwenye after party ya tuzo za MTV Video Music Awards mwaka 2000. Hata hivyo, kesi hiyo iliondolewa kwa hiari mnamo Februari 14 mwaka 2025. Katika tamko lililowasilishwa Los Angeles mnamo Februari 10, Jay Z mwenye umri wa miaka 55 kwa sasa alidai kuwa Buzbee alimsababishia msongo wa mawazo kwa makusudi kwa kufungua kesi hiyo kimkakati kabla ya filamu ya binti yake ya Mufasa The Lion King kuzinduliwa. Alisema kuwa muda wa kufungua kesi hiyo ulimlazimu kuchagua kati ya kumuunga mkono binti yake au kuepuka kuangaziwa vibaya na vyombo vya habari. Jay Z pia alidai kuwa kesi hiyo ilisababisha upotevu wa mikataba yenye thamani ya dola milioni 20 na kumsababishia mateso makubwa sana ya kiakili. "Nilihisi kama Buzbee alikuwa amenielekezea bunduki kwamba ama nikubaliane na matakwa yake au nivumilie uharibifu wa kibinafsi na kifedha," alisema. Miezi kadhaa iliyopita, Jay Z alikuwa tayari amekwisha kumshtaki Buzbee kwa kosa la ulaghai wa kiraia, kashfa na kumsababisha msongo wa mawazo kwa makusudi, ingawa kesi ya awali dhidi yake na Combs ilifutwa kabisa, hivyo haiwezi kufunguliwa tena. Lakini Jay Z anaendelea na hatua za kisheria dhidi ya Buzbee, na hii ni kutokana na uharibifu anaodai uliotokana na tuhuma hizo za uongo. Hii hapa ni SnS Management.